Mpumbavu, mtudanganye sisi ili tukafe, si ndio? Sasa ni bora nawe nikupoteze.
Mimi nimefanya nini? Inabidi tuondoke hapa. Benli anataka kuja kuniua.
Wewe anataka kukuua? Umemkosea nini?
Sijui.
Yaani huyu mbwa leo ningemkuta, nitakupata tu.
Mimi sidhani kama mume wako ndo tatizo. Mbona anaonekana mstaarabu sana ule baba?
Rafiki yangu, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Unaweza ukamwona mtu ni mpole na anacheka na watu vizuri tu, lakini moyoni mwake ni katili wa kutisha.
Sasa wewe umefikiria kufanya nini?
Ndio maana nimekuja ili nikuombe ushauri wako.
Mimi nimefikiria kitu.
Kitu gani?
Twende kwa mganga. Huko ndio sehemu ambayo wewe unaweza ukaupata ukweli wote.
Mimi nilichokigundua ni kitu kimoja. Yule Harakei aliyokuja kutupatia njia kutoka humu ndani hakuwa Harakei mwenyewe. Ule utakuwa ni mzimu uliojibadilisha na kuwa Harakei.
Mimi niliyemwona pale ni Harakei. Au wewe ulimwona mtu mwingine yule?
Hapana. Yule alikuwa ni Harakei. Alafu wewe, hebu acha kumtetea mshikaji wako.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Yule Harakei alikuwa na ile cheni yake.
Na kama alivua, hebu acha kutupa sababu zisizo na msingi.
Alafu mshikaji anaonekana ni sinichi huyu. Anajifanya kumkataa mwanae Ila akilini mwake bado anamfikiria. Wewe kama vipi, jikatae mwanangu. Jikatae.
Huyu amewezaje kujua matukio ya mbele? Na amejuaje kama Benli anataka kuja kumuua? Au atakuwa mchawi kweli?
Vipi? Unawaza nini?
Hapana, kuna vitu nilikuwa navifikiria. Japo natamani kukuuliza.
Uliza tu, usijali.
Umewezaje kujua kama Benli anataka kuja kukuua?
Hiki ni kitu ambacho sijawahi kumwambia mtu yeyote zaidi ya rafiki yangu. Na huwa sipendi kila mtu ajue.
Kwa hiyo hata mimi hutaki nijue?
Nilipanga kukuambia, ila nilikuwa na hofu usije ukanielewa vibaya.
Wala usiwe na hofu juu yangu. Na kuahidi sitomwambia mtu yoyote.
Mimi ni mchawi. Utanie bwana.
Unaniogopesha, ukoje wewe?
Ukweli tu ni kwamba kila mtu anapozaliwa huwa anazaliwa na kipawa chake. Kwa hiyo hata mimi kuna muda tu nikikaa hivi kuna vitu vinakuja kichwani. Ni kama mawazo, lakini mara nyingi vinakuwa ni vitu ambavyo vinakuja kutokea mbeleni.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini hukutuambia mapema kabla hatujaja hapa?
Nilisema kwamba hii safari tuiahirishe, lakini wengi wakanibishia.
Nashindwa hata niseme nini. Ila samahani, maana hata mimi nilikuwa tayari nishaanza kukuhisi kama wewe ni mchawi kweli.
Usijali. Na imani sasa umeshajua mimi ni nani.
Yeah.
Nadhani umejionea mwenyewe tukio zima.
Sasa mganga, mimi nilikuwa nakuomba unisaidie kitu. Hawa vijana naomba watoe humo ndani. Watakufa bila hatia yoyote ile. Na kinachoniuma zaidi, Kuna mtoto wa marehemu dada yangu, naye akifa nitaiweka wapi sura yangu?
Inawezekana kabisa wakatoka wakiwa hai, ila itachukua muda mrefu sana ili mpango utimie.
Sasa mganga, wakikaa humo kwa muda mrefu, hata wasipokufa kwa hilo jitu la mzimu, si watakufa kwa njaa?
Ukiingia katika ile nyumba hauwezi pata njaa hata ukae miaka 10. Na hiyo ni kutokana na maagano aliyowekewa huyo mzimu. Ni kunywa damu ya mtu. Kamwe huwezi kunywa damu ya mtu aliyekufa.
Sasa hapo mganga unanisaidiaje?
Na ndio maana nilikwambia inayohitajika ni damu ya mume wako. Sasa kama unataka kuokoa vijana wako, chagua moja. Tumuue mume wako na tuchukue damu yake ili tukampatie huyo mzimu.
Kwa hiyo mganga, ikipatikana tu hiyo damu matatizo yote yatakuwa yamekwisha.
Kwisha kabisa. Na ile nyumba itakuwa huru kuuzwa ama kuendelezwa na ujenzi.
Baby. Baby. Baby.
Nini bana?
Samahani, nasikia baridi, naomba unisaidie sweta lako nivae.
Hebu niache nilale.
Baby. Baby.
Nini? Kama nasikia baridi.
Pole kwa baridi.
Asante. Lakini ulikuwa unaenda wapi sasa hivi?
Nilikuja kuwaona tu mara moja.
Sawa.
Haya, mimi naondoka sasa. Kesho asubuhi utaniletea sweta langu.